Mwisho, wananchi wa Singida, wakati tunaondoka hapa, nataka niwaachie ujumbe mmoja. Pendaneni, shirikianeni. Mahali popote penye upendo na ushirikiano, maendeleo yatakuja. Mahali popote penye kusigana, maendeleo hayatakuja. Watu wataacha kushughulika na maendeleo, wataanza kushughulika na watu. Wakianza kushughulika na watu, gharama ya umaskini wanaoipata ni wananchi maskini walioko vijijini ambao hawana hata cha kufanya, maskini ya Mungu. Lakini umoja huu niliouona wa chama na serikali, imani yangu mtu yeyote atakayekuja Singida baada ya mwaka mmoja hatakuta hali tunayoiona, atakuta Singida iliyo nzuri zaidi. Endeleeni kupendana. Mheshimiwa mbunge wenu mpeni ushirikiano, halmashauri yenu ipeni ushirikiano, viongozi wa chama wapeni ushirikiano, na kila kiongozi aliyepo apewe ushirikiano wote. Kazi yetu ni moja, ni kumhudumia Mtanzania mwana Singida ambaye ametupa ridhaa ya kuchukua madaraka na mamlaka wakati huu tuweze kumletea maendeleo. Sasa tukianza kuchukua muda mrefu kuanza kuangaliana nani yukoje, yuko hivi, jamani, hata wewe nyumbani mmeo na mkeo wamekuvumilia, ndio maana ndoa hiyo ipo, tumevumiliana. Viongozi tunaochagua hatuchagui malaika, tunachagua kiongozi. Wakati mwingine atakuwa na udhaifu, udhaifu huo isiwe fimbo ya kumpiga. Angalieni jema moja alilonalo, shirikianeni naye, mpeni kazi ya kufanya. Hayo sio ya waziri mkuu, hayo ni ya kwangu, na nikiwaudhi mnisamee, lakini mimi napenda kusema ukweli. Singida inakwenda vizuri kwa sababu nao ushirikiano. Imani yangu na dua yangu ni kwamba ushirikiano huu muendelee nao, mshirikiane na ninyi mtakuwa shamba darasa kwa mikoa mingine kuja kujifunza namna ambavyo wananchi wanahudumiwa.